Barabara kabisa, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Jina langu ni Ahmed Darwesh.
Nami ni Mary Kilobi. Mtazamaji, kabla ya kupa habari ambazo tumekuandalia kwa kina, tupate kwanza vidokezo.
Mimi ni mojawapo katika wale ambao tumekuwa kwenye ODM, waanzilishi au mwanzilishi wa chama cha ODM.
Wandani wa karibu sasa wageuka na kuwa mahasimu. Je, kulikoni? Licha ya kupatikana kwa mafuta Turkana Kaskazini, kinachowajalisha ni mifugo na maji. George Saitoti ashindwa kutegua kitendawili cha stakabadhi za Uingereza. Na kwenye bongo la biashara tunaangalia jinsi kuna njia mpya ya kubuni teknolojia ya kutafuta simu iliyoibiwa. Karibu mtazamaji. Aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala sasa amejitokeza na kulaumu uongozi wa chama cha ODM na kusema kinara wa chama hicho Raila Odinga anakiongoza chama hicho kwa misingi ya kidikteta. Balala ambaye alifutwa kazi kama waziri wa utalii na pahala pake kuchukuliwa na mbunge wa Voi Danson Mwanzo, alisema kuwa kufutwa kazi kwake kwa wadhifa huo ni usaliti mkubwa. Balala vile vile amelaumu waziri mkuu kwa kushindwa kutimiza ahadi yake ya mwafaka aliyotia na jamii ya Kiislamu.
Leo tumeona wazi wazi, ukiwa ni mwanasiasa mwenye msimamo unaweza kutefuliwa saa yoyote.
Ndiyo matamshi ya Najib Balala siku moja tu baada ya kupeana usukani kwa waziri wa utalii mpya Dan Mwazo, na hii leo akafungua moyo wake kuhusiana na uhusiano wake na waziri mkuu,
Huyu bwana Raila Odinga ambapo sisi tumempatia hiyo cheo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ama sasa amekuwa ni waziri mkuu, anapotembea, anapojigamba, anachotekeleza amri ya serikali ni kwa sababu sisi ni shareholders wa hiko cheo.
huku akisema kwamba waziri mkuu Raila Odinga ni kiongozi asiyependa mashindano na kukosoa uongozi wake.
Na ukiona sisi waanzilishi wa chama na pia wale tumesimama naye 2007, karibu wote tumeanza kumkimbia huyu bwana, na atakayekufuata sasa ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ikiwa Musalia Mudavadi kweli anataka kuongoza nchi hii, na kuhakikishieni hawezi kuongoza kwa chama cha ODM. Lazima ahame, na akihama atafutwa kazi kama mimi mwenyewe.
Kulingana na viongozi wa Kiislamu hususan Namlef, wanadai kwamba mkataba wa makubaliano unaohakikisha kwamba wale wote wanaoshirikiana na waziri mkuu Raila Odinga ni sharti wapewe nafasi serikalini, huku kipengee hiki kikisisitiza haki na maelewano. Lakini leo kulingana na viongozi hawa walikuwa wamehadaiwa na waziri mkuu.
That there was a perception that Raila was a reformer. But the veneer of reforms has been lifted now. The true chemistry of this person has come out. And what does this chemistry speak of? It speaks of a power-hungry dictator who will stop at nothing for him to get power at the top level of this country.
Msimamo wa viongozi hawa ukiwa wazi, uungwaji mkono wetu Raila Odinga au sahau. Baadhi ya wabunge pia walitoa lalama zao.
The Prime Minister's position is now becoming unattainable, given the fact that he has abandoned many of his friends.
Naye Balala akachukua fursa hii kurudisha mkataba wa maelewano kwa viongozi wa dini, huku akisema kwamba hivi karibuni atapasua mbarika kuhusu chama atakachowania nacho kiti. Ni mchanganyiko wa hisia kutoka kwa aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala na baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu kuhusiana na uhusiano wao na waziri mkuu Raila Odinga. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Na basi mtazamaji, taarifa hiyo ndiyo inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako. Na hii leo tunakuuliza, je, unadhani madai ya Najib Balala kumhusu Raila Odinga yana ukweli wowote na hata kabla ya mate? Je, unadhani madai ya Najib Balala kumhusu Raila Odinga yana ukweli wowote? Tuma maoni yako kwenye nambari 8040 na kisha mwishoni mwa taarifa hizi tutakusomea baadhi ya maoni ambayo mtakuwa mmetutumia.
Na punde tu baada ya Najib Balala kuandaa mkutano wake, Waziri Mkuu Raila Odinga alikuwa na jibu lake. Hafla ya kuzindua mradi wa ugavi wa pesa za wazee na kina mama wakongwe kwenye kaunti ya Mombasa ndio ilikuwa jukwaa lake la kumjibu Balala. Raila Odinga alimfananisha Balala na mchezaji ambaye kisirisiri anaichezea timu nyingine na kwamba masaibu ya Balala ni mwiba wa kujichoma ambao kamwe haustahili kuambiwa pole.
Ndio sababu kuu iliyokuwa imewaleta pamoja wakazi wa kaunti ya Mombasa kwenye uwanja wa Tononoka, uzinduzi wa mradi wa kugawa pesa kwa maskini kwenye kaunti hii. Hata hivyo, wanasiasa wa ODM waliokuwa wameandamana na Waziri Mkuu Raila Odinga wakatangulia kuweka wazi mada itakayotawala hafla hii.
Tuna furaha kutuondolea mtu alikuwa anatuzongazonga katika chama.
Kufutwa kazi kwa Najib Balala kama waziri wa utalii ambako kumeibua mjadala mkali haswa hapa Pwani.
Mambo ya Najib Balala, mimi nakaa na Prime Minister kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 2 tumekuwa na pendekezo kwamba atolewe kazini, kwa maana yeye alikuwa anafunga bao kwa timu yake, kwa goli yake.
Mwito ambao Waziri Mkuu Raila Odinga aliuitika. Raila akizungumzia hayo siku mbili tu baada ya kufanya uamuzi huo.
Kama wewe mama amesema anataka talaka, talaka, talaka mara mbili, mara tatu, unafanya nini? Eh? Team goal ni ile, piga mpira kuingiza katika golini. Hapana, piga mpira kuna kurudisha kwa goli yako.
Mbunge wa Kisauni Ali Hassan Joho, anayeonekana na wengi kama ambaye anachukua nafasi ya Balala kama wandani wa Raila kwenye siasa za Pwani, naye hakuchelewa. Mkuki wake aliwaelekezea viongozi wa Kiislamu waliotangaza jana watampiga vita Raila Odinga.
Sisi hatukufungwa mikono, kura tunazo na hatukubandikwa gamu hapo.
Tutaita maimamu tuwaulize kwanza, watueleze, je, kuna Mkristo kati yetu? Kama ni mkataba wa 2007, wengine waliukiuka wao kwanza.
Kama ilivyotarajiwa, siasa za ODM zilitawala hafla hii, kivumbi chake kikiibuliwa na kufutwa kazi kwa aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala. Esther Kahumbi, KTN Leo, Mombasa.
Naam, wengi wanapomtizama mbunge wa Mvita na Najib Balala na kiboko alichokipokea kutoka kwa Waziri Mkuu Raila Odinga, wanaona kura ya mkoa wa Pwani kwa wengi alikuwa kiongozi mtajika mkoani humo wakati wa kampeni za urais mnamo mwaka 2007, hivi kwamba wanadai Raila Odinga hakuicheza karata yake vyema.
Lakini kuna wengine wanaosema kuwa Raila ana mashiko kisiasa mkoani Pwani na kutokuwepo kwa Najib Balala hakutomwathiri kwa vyovyote vile. Lakini je, atakayetosheleza kuvalia koti la Najib Balala ni nani?
In him we find a warrior, a courageous soul who continues to fight for the rights of the marginalized.
Kampeni za uchaguzi mwaka 2007, mbunge wa Mvita Najib Balala alitajika kuwa kigogo mwenye ushawishi mkoani Pwani kwa tiketi ya chama cha ODM. Kwenye basi la Pentagon akaabiri na kunong'onezana katika meza moja na wenzake watano, na japo basi hilo halikufaulu kuingia Ikulu, katika meza moja akasalia na Raila Odinga licha ya kusambaratika kwa muungano wa Pentagon. Lakini sasa yaelekea kuwa chumba kimeanza kuwa kidogo mno kiasi kwamba uwepo wake hautakikani tena, hivi kwamba wengi wamebaki wakijiuliza, mbona waziri mkuu anaadhibu kwa mijeledi waliomfaa kwa jua?
Raila is known to be a political cannibal.
Hawa watu ambao wakati huu wanaonekana kuwa ndio wamemjenga Raila katika sehemu zao, ukweli wa mambo ni kuwa wakati mmoja yeye ndiye aliyewajenga.
Ni hoja inayoleta tofauti hata baina ya wadadisi wasikubaliane kuhusu iwapo au la Balala alijenga jina la Raila Odinga mkoani Pwani, lakini kwa wenyeji chungwa walilothamini limegeuka kuwa limau, huku uchachu wa kupigwa kalamu kwa Najib Balala ukipokelewa kwa msingi wa kidini na kikabila. Je, hili huenda likaathiri utamu wa chungwa mkoani humo?
It might cost him, but how he works with this Danson and the other forces within the coast, people like Ali Joho, will determine whether he gets a cost or not.
Hoja nyingine tata ni kuhusu atakayeziba pengo aliloacha Najib Balala. Kwenye orodha kuna Amason Kingi, Ali Hassan Joho na Daniel Maanzo. Je, wanatosha kuvutia kura za pwani ya Kenya na kuzielekeza katika kapu la Raila Odinga?
And it's always good to have someone who is completely underestimated. He could come in and change the tides for Raila Odinga on the ground.
Waziri Mkuu amenukiliwa akisema lake ni kuleta sura mpya ya uongozi katika chama cha ODM, na sawa na matamshi yake baada ya kutalikiana na aliyekuwa mwandani wake wa kisiasa William Ruto na sasa Najib Balala, muungano wa Pentagon bado waonekana kuyumba, huku wengi wakibashiri kuwa Charity Ngilu na Musalia Mudavadi wako njiani kuondoka kutoka katika chumba hicho na kujitafutia hifadhi nyingine. Siasa ni sawa na mchezo wa bahati nasibu, kwani unapoucheza ni vigumu kubashiri iwapo utapata au kupoteza. Na ndio masaibu yanayomzingira Waziri Mkuu Raila Odinga kwa sasa, kwani kwa kumpiga kalamu mbunge Najib Balala ni sawa na kuicheza karata ya patapotea, kwani kwa sasa hajui iwapo bado ana ushawishi wa kuvutia kura ya mkoa wa Pwani au ndio ameipoteza kabisa. Zubeida Koome, KTN, Nairobi.
Naam, huku taifa likipokea matumaini makubwa ya taarifa kupatikana kwa mafuta katika eneo la Turkana, ni kwamba wenyeji wa eneo hilo hawana habari yoyote kuhusiana na taarifa hiyo, na wengi wamekuwa hawaifuatilii kwa kina, kwani walisha mifugo eneo hilo la Lokichar kaskazini mwa Turkana wanahofia zaidi kupoteza maeneo ya lishe kwa mifugo yao na maeneo ya wanauliza basi lini maji yapatikana katika eneo hilo. Aidha, tayari eneo hilo limeanza kupokea wageni wengi, ambapo wengi wao wakidhihirika kuwa wawekezaji.
Lokichar, Turkana Kaskazini, eneo ambapo dhahabu nyeusi ambayo ni mafuta imepatikana. Mafuta haya yalivumbuliwa katika kisima kinachofahamika kama Ngamia kutokana na idadi kubwa ya ngamia wanaofugwa hapa, na kisima chenyewe kikaitwa Kode Kode kwa maana ya kumtongoza msichana. Tulipowasili kwenye kisima cha kampuni ya Tullow kilichochimbwa mita 1000 tu, maafisa usalama wamekizingira, hakuna njia ya kupenya. Kandoni mwa kisima hicho, baadhi ya wakazi kati ya 200,000 wanaodhaniwa watafaidi kutokana na mradi huu, lakini wao wanatafuta maji na lishe ya mifugo yaliyo muhimu kwao kuliko mafuta.
Hapa nakuwa ni boma yetu ya mbuzi hii. Hasa kama nyinyi nakuja hapa na hizi zinakuwa nakula mbuzi nakula na ile mbuzi yetu nitakula wapi? Kama wewe unapata mafuta hapa, ni kazi yako tayari kupunguza zizi, alafu naenda mbali na maji tena bado kuletea zizi.
Ni dhahiri kwamba baadhi hawaelewi mapato ya juu ya mafuta, kwani wangelifahamu wangelikuwa wamerejesha mkono wa karibu kwa wageni mfukoni. Huku eneo hilo likianza kuwa na shughuli nyingi za wageni kuingia na kutoka tofauti na awali, hofu ya wakazi kufurushwa imewazonga wenyeji na swala la haki zao ikiwa zitaheshimiwa.
The Constitution is clear on this, and other statutes are also clear on how this issue can be handled. There will be no exploitation of the local community. This I can assure the community.
Nalo swala la umiliki wa ardhi na nani atakayefaidi likiwa tayari limewekewa vigezo, ardhi hiyo ikidaiwa kuwa chini ya kaunti ya Turkana. Swala la unyanyasaji wa kitumaini halitajitokeza. Japo tumaini ni kubwa, mwana angali ni mchanga, faida yake ikitarajiwa kuonekana katika siku za usoni kwa zaidi ya miaka 5 baadaye. Isabella Kituri, KTN Leo.
Naam, bila shaka taarifa hiyo ya Isabella Kituri ndio inatufikisha kuweza kupata ufahamu mwingi zaidi kuhusiana na dhana ya mafuta. Sijui Isabella, una dhana gani na gani?
Kwa sababu kule mtaani watu wanasema pahali palipofariki yule mnyama aitwa dinosaurus miaka milioni iliyopita ndipo kuna mafuta. Utapata dinosaurus mmoja atatoa mitungi milioni 200,000. Jameni, ni uvumi tu.
Bali kufuatia vile wanasayansi wanavyosema sivyo, ni kwamba nikiwaeleza zaidi, mafuta hutokana na mabaki ya mimea ya baharini, wanyama walioishi mamilioni ya miaka iliyopita, hata kabla huyo mnyama dinosaurs. Viumbe hivi vidogo vinaanguka chini ya bahari ama chini ya ardhi, kisha bakteria yake, mtengano wa mimea na wanyama inaondolewa zaidi na jua ama shinikizo la joto, oksijeni, nitrojeni, fosforasi na salfari, na kuacha nyuma aina ya sludge inayoundwa kwa kutokana na kaboni na hydrogen. Baada ya muda hufunikwa na mchanga na mawe chini kwa kina cha futi 10,000 hivi. Nalo shinikizo hilo la joto hufanya misombo iliyobakia katika hidrokaboni kutoa aina ama mafuta ghafi na gesi asilia. Aina ya mafuta petroli inaundwa na safu ya plankton, inategemea kwa kiasi kikubwa shinikizo la joto. Kuna wanasayansi ambao wanasema kuundwa kwa mafuta hutegemea na hilo jua, yani mafuta uzito wake ama unyororo wake unatokana na hilo jua kali. Kisha ukitazama katika maeneo mbalimbali ambapo kuna joto hilo kali, unaona historia ya kuwepo na mafuta na aina ya mchanga ambao maalum wanasema unakuwa na hivyo viumbe ambavyo vilivyofariki. Joto likizidi zaidi ya viwango 500 vya jua, basi viumbe hufariki kabisa, na kisha hakuna uwezekano wa gesi ama mafuta kuundwa. Basi ndo pengine kufungua macho kidogo, mafuta yanatoka wapi, usianze kuchimba chimba kila pahali. Basi kwako Darwesh na Mary.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tukielekea katika taarifa nyingine ni kwamba kwa mara nyingine tena mkuu wa idara ya upelelezi Michael Gichangi hakufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama kama alivyoagizwa mapema hapo jana.
Hata anapopinda kufanya hivyo, waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti alifika mbele ya kamati hiyo akisema kwamba ni matokeo ya upelelezi wa polisi ndiyo yatakayotoa mwanga kuhusu uhalali au uharamu wa nyaraka zilizodaiwa kutoka Uingereza zinazogusia huenda Rais Kibaki akashtakiwa huko ICC.
Ilikuwa zamu ya kamati maalum ya baraza la mawaziri kuhusu masuala ya mahakama ya kimataifa ya ICC kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama wa nchi. Ajenda kuu ikiwa ni kutoa ufafanuzi kuhusu uhalali wa stakabadhi zilizodaiwa kuwa chimbuko lao ni kutoka kwa serikali ya Uingereza.
We want to know what you have done as members of the ICC Cabinet Subcommittee.
We were also expecting to be able to be advised of the result of the investigation, because some of the people who are going to carry out the investigation do actually sit on our own committee.
It came from a member of parliament who should know where it came from, really.
Hatimaye Waziri Sam Ongeri alifika mbele ya kamati hiyo kama waziri wa masuala ya nje, akionekana kukiri kwamba japo yeye ni mbichi kabisa katika wizara hiyo, uhalali wa stakabadhi hizo unatiliwa shaka.
They made a follow-up using their offices in London, and the answers they are getting is still the same. Mr. Minister, can we take it as a committee that now you have concluded, not the local investigators, but London, that the document we are talking about is a fake document?
The parliamentary secretary, Mr. Fleming Bellingham, met the foreign minister, the former foreign minister, Honorable Wetangula, and again reaffirmed in the same meeting that the document, which is in the public domain, was false.
Lakini kama alivyotarajiwa, mkuu wa upelelezi Michael Gichangi kufika hii leo, kwa mara nyingine hakufika.
That entity is not operating in isolation. It is an agency of the people of Kenya, fully funded by the taxpayers. And therefore the message is they must appear before this committee. There will be no shortcut.
Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Wajir Magharibi Adan Keynan inalipa swala hili uzito wa aina kipekee, ikitaja kwamba ni swala linalohusu nchi hizi mbili ambazo zimekuwa na uhusiano mzuri tangu jadi. Na hivyo basi anapokosa kufika mbele ya kamati hiyo, mkuu wa idara ya upelelezi Michael Gichangi ameonekana kukiuka sheria na kuwa ni tusi kwa bunge, na hivyo basi ametakiwa kufika mbele ya kamati hiyo mara moja. Franco Otieno, KTN Leo katika jumba la Continental, Nairobi.
Na mtazamaji, hapo awali katika sehemu ya kauli yako ulikuwa tumekuuliza taarifa inayofungamana na matamshi alikuwa waziri wa utalii Najib Balala na kumtaja waziri mkuu Raila Odinga kama ni mtu asiyekuwa na msimamo na mtu asiyekuwa thabiti katika kauli yake.
Ndiposa tukakuuliza kwamba je, unadhani madai ya Najib Balala kumhusu Raila Odinga yana ukweli wowote? Je, unadhani madai ya Najib Balala kumhusu Raila Odinga yana ukweli wowote? Ili kufanikisha sehemu ya kauli yako, tukakukumbusha unaweza kutuma arafa au ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho mwa taarifa zetu basi tutapata fursa au wasaa kupitia baadhi ya arafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Lakini kabla yote hayo,
Tupate kamusi ya leo.
Leo kwenye kamusi tunaangazia neno tabaradi, maana yake kuwa katika hali ya utulivu. Mfano katika sentensi: tangu alipopata ajira nafsi yake imetabaradi, hana mahangaiko tena.
Kila kukicha idadi ya watoto wanaoshindwa kwenda shule au hata kucheza kwa sababu ya maradhi ya moyo inazidi kuongezeka.
Hata hivyo, hospitali ya kibinafsi ya Mater ikishirikiana na wafadhili kama vile Safaricom, shirika la Standard Group, taasisi ya mawasiliano CCK na Capital FM wamejitolea kwa njia tofauti ili kuzifanikisha mbio za mwaka huu zinazotarajiwa kuchangisha takriban shilingi milioni 35 kwa minajili ya kuwasaidia watoto hao.
Austin Kiplagat anaendelea kupata nafuu katika hospitali ya kibinafsi ya Mater baada ya kuugua maradhi ya moyo na kufanya upasuaji, akiwa mmoja miongoni mwa watoto 90,000 kote duniani wanaopata ugonjwa huo, kwa kimombo rheumatic heart disease.
Sikuwa nacheza na marafiki zangu. Mama yangu akanipeleka hosi na hakuwa anajua hiyo ugonjwa, hakuwa anajua nimegonjeka nini.
Kevin ni mmoja aliyeweza kusaidiwa na hospitali ya Mater ikishirikiana na wafadhili wanaosimamia mbio za kila mwaka za Mater Heart Run.
Sina mama wala baba, majaribu ni kama moto.
Kabla ya kufanyia upasuaji alikuwa hawezi kwenda hatua nyingi kabla hajachoka, lakini sasa hata kuimba anaweza.
There's much more awareness and education about the need to treat sore throats so we eliminate rheumatic heart disease.
Mbio za Mater zilizoanzishwa tangu mwaka 2004 zimeweza kuwapa watoto kati miezi 6 na miaka 18 sababu ya kuendelea kuishi. Kampuni ya Safaricom ikiwa mmoja wa wafadhili wakuu wa mbio hizo imeweza kuwafanyia watoto 2,000 upasuaji tangu kuanzishwa kwake, huku watoto 234 wakifanyia upasuaji na madaktari wa humu nchini kupitia misaada hiyo ya Mater Heart Run hapo mwaka jana.
I would like to urge fellow corporates to step up because I think you could not find a more worthy cause than saving the lives of some of our children.
Huku michango mingi ikiwa imepokewa kutoka kwa wanafunzi wa shule za msingi na kampuni ya Safaricom kutoa shilingi milioni 5. Hii ni sababu tosha ya kushiriki katika kuwasaidia watoto kama hawa. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtazamaji, karibu kwa habari zetu za biashara. Wengi wamekuwa hawana njia mbadala ya kuweza kuzipata tena simu zinapopotea, yani simu za rununu.
Punde tu zinapopotea. Hata hivyo, ubunifu ama uvumbuzi unaotokana na kuzidi kuimarika kwa teknolojia hasa ya mawasiliano sasa huenda ukatimiza ndoto za wengi kwa kuweza kuzipata tena simu zao zinapopotea ama kuibwa. Katika makala ya Bongo la Biashara hii leo tunaangazia ubunifu wa kufuatilia simu zilizoibwa ama kupotea.
Aghalabu wengi wa makosa la kufanya wasio na njia mbadala ila kuingia gharama pindi tu simu zao zinapoibwa au kupotea. Hata hivyo, huenda hali hii ikazikwa kwenye kaburi la sahau.
Tutaenda moja kwa moja mpaka hapo kwa hiyo sehemu ya anti-theft.
Hii ni baada ya Ng'ang'a Nyanjui akishirikiana na mwenzake John Macharia kuvumbua jinsi ya kuweza kuipata tena simu inapoibwa au kupotea.
Ukishanunua simu, tuko na mipango ya kuhakikisha kila mtu amejua ama watu wamejua. Ukishanunua simu ya smartphone, inabidi ama itabidi uweke hiyo software. Itabidi ukiweka hiyo software ukuje kwetu sisi ama uende kwa wale agents wetu wakusaidie kuiweka, ili ile specific information ambayo tunahitaji wakuwekea hao, ndio tutatumia kutafuta hiyo mobile phone yako, hiyo smartphone yako kama imepotea.
Wamediriki kufanya hilo kwa utumizi wa mfumo maalum wa tarakilishi ama ukipenda software kwa lugha ya Kimombo. Ni baada ya hapo ambapo mfumo huu huweza kuifunga au kufuta kilichoko kwenye laini ya simu iliyoibwa ili kulinda siri za mtu. Hatua inayomfanya aliyeiba au kuiokota kutoweza kuitumia simu. Baadaye kinachofuatia huwa kuisaka simu yenyewe.
SimWatch inasaidia sana wakati mtu amechukua simu yako na ametoa ile SIM card, ameweka SIM card ingine, itakuwa ikikujulisha your new phone ama ile simu yako inatumia this new line, ama hii ndio SIM card mpya ambayo imewekwa kwa simu yako na namba yake ndio hii.
Hatua hii hufuatiwa na uwekaji wa nambari nyingine ya simu pamoja na anwani ya barua pepe ya kampuni inayoisaka simu. Hii huwezesha simu iliyoibwa kutuma ujumbe mfupi na barua pepe, hatua ambayo hatimaye huonyesha eneo iliko simu hiyo.
Within a duration ama kwa muda wa dakika kama 5, sekunde kama 5 ama 10 sekunde, si dakika, tutapata message ya kwamba hii ndio ile line mpya imewekwa kwa hiyo simu yako, na kwa dakika kama 5 tutapata GPS coordinates.
Ni ramani hii inayoonyesha mahali simu ilipo, na hapo maafisa wa polisi huhusishwa ili kumkamata aliye na simu hiyo. Nyanjui anasema uvumbuzi wao ni tofauti kabisa na wa haraka ukilinganishwa na huduma nyingine kama hizo.
Ule wakati tunachukua ili tangu hiyo simu yako ipotee na tujue mahali iko ni less than half an hour, na hata inaweza chukua muda wa dakika 10 peke yake.
Naam, kwa wengi imekuwa kilio na kusaga meno punde tu simu zao zinapoibwa au kupotea. Hata hivyo, uvumbuzi wa teknolojia hii huenda sasa ukawa kutimia kwa ndoto, ndoto ya kuweza kuipata tena simu yako punde unapoipoteza au kuibwa. Maitamasha, KTN Leo, Nairobi.
Mosquitoes can cause you and your loved ones sleepless nights, even when you're under the protection of a mosquito net.
Unlike ordinary treated mosquito nets, Olyset Classic nets are intelligently formulated with the insecticide incorporated into the fiber of the net. The release of the insecticide from the fiber of the net is controlled, allowing it to repel and kill mosquitoes for up to 5 years.
Providing you and your loved ones a peaceful night's sleep. The world's first World Health Organization fully recommended mosquito nets. Olyset Classic, available in all leading supermarkets.
Slices of life.
Healthy living with Rinsun Sunflower Oil.
Good nutrition during pregnancy, and enough of it, is very important for your baby to grow and develop. Although nausea and vomiting during the first few months of pregnancy can make this difficult, try to eat a well-balanced diet and take prenatal vitamins. Choose foods high in fiber that are enriched, such as whole grain breads, cereals, pasta, rice, fruits, and vegetables. Eat and drink at least 4 servings of dairy products and calcium-rich foods a day to help ensure that you are getting 1,000 to 1,300 milligrams of calcium in your daily diet during pregnancy. Keeping active will also help to prepare you for the birth by strengthening the muscles of the pelvic floor, which come under great strain during pregnancy and childbirth. Get your natural sunflower oil today with Rinsun Sunflower Oil. Rinsun Sunflower Oil, nature's healthy way.
From 29th March to 1st of April, come see how pros from all over the world do it at the 2012 Barclays Kenya Open at the esteemed Muthaiga Golf Club. Tickets available at Karen Golf and Country Club, Kenya Golf Union, Muthaiga Golf Club from 22nd March to 28th March and at the gate from the 29th of March. Don't miss one of the most prestigious tournaments in Africa. Barclays Kenya Open 2012.
Je, unapenda na kuelewa vyema kabumbu? Basi chukua mic.
Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport. Kwa maelezo zaidi nenda katika mtandao ufungue supersports.com na huenda ukawa mtangazaji wetu wa mechi zijazo KPL. Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport.
0-0 ndio matokeo ya mechi ambayo inaendelea kwa hivi sasa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, mechi ya ligi ya kandanda baina ya viongozi AFC Leopards na wanabenki wa KCB katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Mechi hii muhimu sana, iwapo Leopards watashinda basi watafungua uongozi zaidi kileleni mwa ligi hii. Ujambo na karibu michezoni, mimi ni Sadik Shaban. Kwingineko, timu ya taifa ya kinadada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ina matumaini makubwa ya kuweza kuendelea mbele katika dimba la kombe la dunia wakati watakapocheza na Tunisia Jumamosi hii katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo.
Timu hiyo ya chipukizi ya kinadada inatarajiwa kupigiwa upato na mashabiki, kwani wikendi hii mechi za ligi ya KPL hazitaandaliwa jijini Nairobi, hivyo basi kuwapa mashabiki nafasi murwa ya kuhudhuria. Tayari mazoezi ya timu hiyo yanaendelea bila hitilafu zozote, kwani hakuna majeraha, huku kocha wao Florence Adhiambo akipata usaidizi kutoka kwa makocha wa kiume wenye uzoefu.
Kwa sababu ni coach wa timu ya taifa ya wanaume, so wasichana wamefurahia sana wakikochiwa na yeye. Wengi wangependa kukochiwa na yeye na hawawezi. Sasa ni juu wamepata hiyo nafasi, wameichukua na wanaenjoy.
Ikiwa Kenya itaandikisha ushindi, basi itachuana na mshindi kati ya Ghana na Afrika Kusini watakaochuana Jumamosi hiyo. Mazoezi ya timu hiyo yalihudhuriwa pia na wachezaji wa timu ya KCB waliokuwa wakielekea kwa mechi dhidi ya AFC Leopards katika uwanja wa Nyayo.
Nasema ni baraka kwa sababu maombi yetu ilikuwa fans wakuje wengi kusupport wasichana, na kama KPL matches zimeenda away zote, tunashukuru.
Kenya ilifuzu baada ya kushinda Zimbabwe kwa mabao 4-0. Victor Ogale, KTN Michezo.
Awamu ya mwaka huu ya mashindano ya chipukizi ya dimba la Copa Coca-Cola limezinduliwa hii leo, huku waandalizi wakishirikiana na shirikisho la kandanda humu nchini kuzidi kutafuta vipaji vipya katika kandanda na hususan wachezaji watakaochezea Kenya katika siku zijazo.
Ligi ya kila mwaka ya Copa Coca-Cola ilizinduliwa hii leo huku shirikisho la soka nchini FKF likitilia mkazo kauli ya awali kwamba michuano ya soka itakayocheza nje ya ratiba ya ligi kuu imepigwa marufuku.
Tournaments are, as far as we are concerned, outlawed until we regulate them. So Coca-Cola, that's why when we were partnership Partnered with Coca-Cola, we agreed this will be a league. Actually, this will be a league.
Hata hivyo, imekuwa vigumu kufuatia vijana walioshiriki katika dimba hili la Copa Coca-Cola, na sasa shirikisho halina budi la kubuni sera za kufuata kwa makini vipaji hivi, kwani hivyo ndivyo husalia kuwa uti wa mgongo wa timu ya taifa.
It's important for us to make a follow-up of the under 17 players who have excelled. That one is going to be one of our paramount programs.
Ligi hii inang'oa nanga wikendi hii huku soka ya kina dada.